Watumishi wa Mungu, nimeona niwasalimie kidogo. Kila wakati ninawakumbuka katika maombi na nabarikiwa na kila ambacho kinaendelea napoona kazi ya Mungu inasonga mbele. Lakini leo nataka nizungumze kwa muda mfupi tu kwa sababu ya kila ambacho sasa hivi kinaendelea katika nchi yetu kwenye upande wa ufalme wa Mungu. Nataka tu niwakumbushe kitu kimoja ambacho mnakifahamu, ya kwamba Injili ni habari njema ambayo ikihubiriwa kama Injili, wazungu wanasema the gospel is universal. The gospel is universal. Yaani maana yake kwamba Injili au habari njema inakubalika kote. Kokote ambako ukifika ukahubiri Injili, wale watu wa Mungu kule watakukubali. Kwa mfano, ukifika umetoka Tanzania umekwenda Uingereza, ukawaambia kwamba Yesu Kristo alikufa, akazikwa, akafufuka, watakubali. Kwa sababu ile ni Injili. Ndivyo ambavyo Biblia inavyoweka wazi. Ukihubiri habari ya nguvu ya damu ya Yesu, ukaelezea damu ya Yesu, watakuelewa. Ukihubiri habari ya Yesu huyu kuzaliwa na Bikira Mariamu kimeujiza namna hiyo na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake, wanakuelewa. Ukizungumza habari ya kumtolea Mungu, kufanya kazi kwa bidii na mambo ya jinsi hiyo, watakuelewa tu. Wewe ufundishe habari ya jina, nguvu ya jina la Yesu, watakuelewa. Kwa sababu Injili kama Injili inakubalika kote inapokuwa Injili. Kwa hiyo huwezi kwa mfano ukaenda Ulaya kule, alafu ukawaambia wale watu kwa habari ya vitu kama vile ambavyo sasa nchini kwetu vipo, kwamba ukitaka kufanikiwa kanyaga chumvi, ukitaka kufanikiwa kanyaga mafuta, ukitaka kufunguliwa sijui kanyaga mafuta, sijui kuvunja nira, sijui na hivi na hivi. Vile vitu unaona sasa vinaanza kuwa ni ngumu sana. Huwezi kwenda kule Marekani ukamwaga mafuta alafu ukataka watu watembee kwa ajili ya kufunguliwa vitu vya jinsi hiyo. Sasa vitu vinapoanza kukataliwa sehemu nyingine na vinakubalika sehemu nyingine, hapo lazima uweke swali. Kwa sababu huwezi ukaenda kwa mfano kule Marekani alafu ukakatakata vipande vya sabuni za upako alafu ukawauzia. Yaani watakuangalia kwanza, nafikiri unaweza ukafungwa. Yaani unaweza wakakuweka ndani. Kwa hiyo vitu vya hivyo vya jinsi hiyo unaanza kupata picha kwamba lazima kuna walakini. Unauza mafuta, unauza maji, unauza vipande vya sabuni, vitu vya jinsi hiyo. Ukisoma Biblia vizuri unakuta kwamba wakati Yesu anawatuma wanafunzi wake kwenda kuiendea nyumba ya Israeli wakahubiri Injili, alifika wakati akawaambia mkapoze wagonjwa, mkafufue wafu, vitu vingi akaongea pale. Alafu akasema mmepata bure, mmepata bure, toeni bure. Kitu chochote ambacho kinakuwa na neema ya Mungu ya kuweza kusababisha muujiza hakitakiwi kuuzwa. Kinapouzwa kinakiuka kile ambacho Yesu alizungumza. Kwa hiyo mimi nafikiria tungejaribu kutulia na tukarudi katika neno la Mungu badala ya kutetea. Nafikiri sasa tunatetea maslahi yetu. Yaani tumeingiza uhitaji kwenye kazi ya Mungu, na maadamu sasa watu wameukubali, then tunaona kwamba ni halali. Na sasa tunaona tusipofanya tutapata pesa. Lakini ukifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, kwa kumtegemea Mungu, Mungu ana jinsi ya kukidhi mahitaji yako. Kama watumishi wa Mungu walikidhiwa mahitaji kwa njia mbalimbali, na wewe atakidhi mahitaji. Tatizo linakuja pale ambapo sasa kwa sababu tumekwisha kunogewa, sasa mpaka imefika watu wana makontena ya maji. Sasa vitu kama vile kile ambacho kinafanyika ambacho bahati mbaya ni kama hatukiwazii vizuri, ni kwamba tunawatoa watu kwenye kumwamini Kristo na nguvu ya jina la Kristo na nguvu ya damu ya Yesu na nguvu ya Roho Mtakatifu na nguvu ya neno, na badala yake sasa tunawaweka kwenye kutumainia vitu. Kwa hiyo Tunawatoa kwa Mungu. Unaelewa hiyo? Tunawatoa kwa Mungu kabisa. Kwa hiyo imani zao zinajengwa kwenye vitu vishikika. Kwa hiyo mtu asipokuwa na chupa ya mafuta, nilimsikia mtu mmoja ameokoka majuzi alipewa chupa ya mafuta. Anasema kwamba hiyo akishaweka tu hakuna hata cha mchawi. Sasa kuna andiko linasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Na imani chanzo chake nasikia ni kusikia na kusikia na kuja kwa neno la Kristo. Sasa yeye analindwa kwa njia ya chupa. Na hamjashtuka kuona kwamba hapa kuna shida. Hamjashtuka kuona kabisa kuna shida hapo, kwamba watu sasa wanaona wakioga sabuni zile za upako ndio laana zinatoka. Yaani kuna vitu ambavyo kwa kweli watumishi wa Mungu mnalipeleka kanisa kubaya kwa sababu ya uhitaji wa matumbo kabisa, lakini hamjashtuka. Sasa mtaanza kutukanana wenyewe kwa wenyewe. Huyu ataanza kumsema huyu vibaya, huyu ataenda kumchimbua huyu. Hapo hamuoni kwamba mnafanya kazi ya ibilisi? Mimi nawauliza maswali. Unaanza kumchambua mtu, unaanza kumsema mtu, unaanza kumtukana mtu, unaanza kuzungumza habari zake. Mimi nafikiri kwamba tungezungumza kwenye hoja kama hivi, kwenye hoja. Kwa nini unauza mafuta yale? Na sisi ambao hatuna hela kwa mfano na tunahitaji msaada. Uone kwamba kuna shida hapo. Je, hiyo imani ya kuuza maji na mafuta na nini unaweza ukaivusha kutoka katika nchi moja kwenda katika nchi nyingine? Unaweza ukapeleka katika bara moja kwenda bara nyingine. Sana sana utaipeleka Kongo, utapeleka Kenya, yaani utaizungusha tu maeneo hayo hayo tu, kwa sababu it is not the gospel. The gospel is universal by nature. Ukiona ujumbe fulani haukubaliki katika mataifa mengine, tambua hiyo sio injili, hiyo ni wewe tu. Kwa nini haya mambo mafuta mafuta yawepo kwenye maeneo yetu hayo tu, Zambia hapo, Zimbabwe? Kwa nini yawe huko tu? Kwa nini yasikubalike na yasikubalike katika dunia nzima? Nina watumishi wengi ambao wamesoma na Mungu kwa miaka yote, watu wenye ushuhuda wao. Ushawahi kumwona Bonnke anauza mafuta? Anauza mafuta sasa ya upako, kwamba sasa haya mafuta ndio ya upako na vitambaa na sabuni na vitu vya jinsi hiyo. Sababu kila mtu anajua Bonnke amefanya kazi kwa nguvu sana katika bara la Afrika. Mimi nimekuwa kule Nigeria na mtumishi wa Mungu Benson Idahosa. Huwezi kumkuta anauza mafuta wala sabuni. Alikuwa anatumia nguvu ya Roho Mtakatifu. Mtumishi wa Mungu yule ana heshima kubwa sana katika taifa la Nigeria. Hata kama sasa ameshakwenda kwa Bwana. Amefufua watu wangapi? Zaidi ya 10 na ngapi sijui. Watu kwa ushuhuda. Mimi niliona wachache kanisani waliokuwa wamekufa na wakafufuka, nimeona kwa macho yangu. Anatumia nguvu ya Roho Mtakatifu. Siku moja akatuambia, akasema hivi, niongee Kiingereza kidogo. Sipendi kuongea Kiingereza, lakini niongee kidogo. Akasema hivi, akasema, when I discovered that it is not by mighty, not by power, but by the Holy Spirit, then I told God, give me the Holy Spirit. Give me that power. Anasema alipogundua kwamba si kwa nguvu wala si kwa uwezo, isipokuwa ni kwa Roho Mtakatifu, akamwambia Mungu, nipe Roho Mtakatifu, nipe hiyo nguvu ionekane katika maisha yangu. Na kutokea hapo akaanza kutikisa, na mpaka wachawi wakawa wanakufa wanaokuja kumgusa, kwa sababu alitumainia nguvu ya Roho Mtakatifu. Leo tunawatumainisha watu katika mambo ya machupa, alafu tunatetea, tunapambana kutetea machupa, maji. Tumejifunza wapi kama sio masuala ya utapeli tu haya? Yaani Roho Mtakatifu unaona kabisa kwamba hatoshi, hafai kabisa Roho Mtakatifu. Sasa injili inapokuwa ya Tanzania Tanzania tu, Zambia Zambia tu hapa na Malawi Malawi na Kongo Kongo hapo, that something is wrong with that kind of gospel. Lakini hamtaki kuambiwa, mnaanza kushambulia sasa watu. Mimi nataka niwaambie hivi, ukishafirisika katika nguvu za Mungu utatafuta vishikika kwa sababu ya kuwakamata watu. Sikiliza watu wa Mungu, tungejibu hoja vizuri tu. Mimi nasema hivi, if what you are preaching is the really gospel of Jesus Christ, then that message will be accepted anywhere you go. Ukikuta injili yako inakataliwa, uache basi. Paulo anakuambia kwamba akienda sehemu akakuta watu hawali nyama, naye hatakula nyama, kwa sababu he has got no time to waste. Yaani hana muda, na akasema sitakula nyama. Sasa vitu kuna vimechafuliwa, vitu vimechafuliwa vingi sana. Acha Achana hivyo vitu, kwa sababu bado tuna Roho Mtakatifu anatosha kuhakikisha kwamba ujumbe wako unafika. Anatosha 100%. Haya, endeleeni kuuza bwana, maana naona ameshapata project ya kuuza. Lakini huwezi kuja kule ukaenda kule Uingereza kwenda kuwauzia wazungu wale maji. Fuatilieni mtumishi wa Mungu kama vile Robert Kayanja, ameenda mataifa mengi, anahubiri injili peke yake. Ameenda nchi chungu mbovu, anahubiri injili katika Roho Mtakatifu na Mungu anaonekana. Kwa hiyo mtaka mtoke huko mwende kule Colombia mkauze maji. Mtoke huko mwende kule Marekani kwenye makanisa Marekani mkamwage mafuta kwenye sakafu watu wakanyage. Si ndio? Ndio ndicho ambacho mnafikiria mtafanya. Yaani utoke uende Uingereza ukawaambia watu wazungu wavue viatu wamwage mafuta chini. Unatoka huko ukaombee keki watu wale keki za upako. Kwanza huko watu hata keki hawatakula kwa sababu masukari ni mengi. Utawaambia utaweka keki zako hawatakula. But when you preach the gospel, when you preach the word uncompromisingly, Mungu ataonekana, Mungu atakutetea. Andika anasema, nao wakatoka wakaenda kote kote wakilihubiri neno, Bwana akilithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Tumeshindwa kitu gani? Sasa mnaanza kutukanana, sasa mnaanza kutafutana, wewe tunakujua sana, wewe tunakujua sana. Mnamsaidia nani hapo kama sio shetani? Yaani kwa kutokujua mnageuka, mnakuwa wajumbe wa ibilisi. Mnakuwa wajumbe wa ibilisi tu. Ndicho ambacho mnafanya. Sasa utamshambulia huyu, utamshambulia huyu, utamshambulia sijui Kakobe, utamshambulia Gamanywa, utaenda kumshambulia Fernandez, utaenda kumshambulia Maboya, utamshambulia utakwenda kumshambulia, utatafuta, utaenda kwa Mwakasege umshambulie, utamshambulia kila mtu, utashambulia. Nani aliye salama kama si kwa neema ya Mungu? Jamani, ukiambiwa sehemu ukaona kuna tatizo, acha basi. Mbona kina Paulo alikataa kula nyama kwa sababu ya kutunza imani tu? Sisi tunang'ang'ana, unajua tuna capitalize katika vitu vidogo. Yaani vitu vidogo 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 vidogo. Swali linakuja. Hivi ukiacha kuuza maji injili haitaenda? Nakuza swali. Ukiacha kuuza vitambaa watu hawatapona? Ukiacha kuwapa sabuni watu hawatafunguliwa? Ukiacha kuuza hayo, kuuza sijui nini, maji, mishumaa na kila kitu, injili haitakwenda kweli? Yaani mpaka ufanye hivyo vitu ndio injili iende. Yaani usipoombea kwa kumwagia watu maji, yani injili haitafanyika kweli? Something is wrong with you guys. Something is wrong. Matumbo yatatutesa ndugu zangu, tubadilike, tubadilikeni. Tuitetee injili kwa kweli, tusimame katika neno, katika Roho Mtakatifu. Full stop. Lakini mnavuruga, mnaanza kutukana watu sasa. Mnaanza kutukana watu, mnaanza kuchambua watu kwa makosa na dhambi zao za nyuma. Mnaanza kwa ndio mna capitalize kwa sababu tu wamekuambia kwamba hapa hapajakaa vizuri. Kwa nini usikubali? Kwa nini usibadilike? Why don't you change? Ndugu zangu, neno la Mungu inatosha. Mitume wa kweli walisema, sisi nasikia mambo ya kushughulikia meza wajane na kila kitu na kuwahudumia katika mambo mbalimbali, tutaweka mashemasi, lakini sisi tutadumu, nasikia, katika maombi na katika kulihudumia neno. Hao ndio mitume wa kweli. Lakini porojo porojo hizi za nini na nini hizi, no, no, no. Matumbo tu hayo. Mungu aturehemu. Tunamkosea Mungu ndugu zangu, turudi katika kweli ya neno la Mungu na Mungu atatusaidia. Naitwa Bishop Mpemba hapa. Ninawakumbuka. Na alafu nawapenda sana kiasi kwamba siko tayari kuwaacha mbakie katika vurugu ambazo hazina faida. Barikiwe.